Smart campaign ni kampeni, ni lifestyle campaign. Kwa hiyo ni kampeni ya maisha, yani unavyoamka tu, yani wewe tayari uko kwenye huo nani, kwenye hilo box. So lengo ni tunawalenga vijana, tunataka vijana wawe smart katika kuwaza, lakini lengo kuu ni kuhakikisha kwamba kijana anafungua akili yake, anatumia ubunifu, vipaji na kila kitu ambacho Mwenyezi Mungu amemjalia kujikwamua kiuchumi na kushiriki kwenye mambo mbalimbali ya kimaendeleo. Hiyo ndo main kabisa ya sababu ya sisi kuanzisha hii Kijana Smart. Lakini kwa kwanza tunaanza na kuwa shape mawazo, kwa maana kuwatengenezea namna ya kufikiri kwamba ili uwe kijana smart unatakiwa kufikiri hivi na hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo kwa kwanza tumeanza na video fupi ambayo tunai release leo, ambayo hiyo video sasa itakuwa inaongelea namna ya kuwa kijana smart. Lakini nyuma ya kijana smart kuna vitu vingi sana. Tunalenga kuhakikisha kwamba kijana amejikwamua kiuchumi, lakini tunahakikisha kulenga kwamba kijana ameshirikishwa kwenye mambo yote ya kijamii. So tutatumia njia mbalimbali. Hii ya kwanza ya video ni ya kwanza tu ya kuleta tu brief kwamba kijana smart ni nani, lakini kwenye utekelezaji tutatumia njia nyingi sana. Tutatumia matamasha, nyimbo, tutatumia midahalo, makongamano, tutaenda kwenye mashule, tutaongea na wanafunzi. Tutatumia njia za kila aina ili kuhakikisha kwamba kila kijana amekuwa smart. Kwa vijana wengi wanakuwa wanasuasua sana kwenye kuanza, wakifikiri kwamba kuna muda mwafaka wa kuanza, lakini pia namna wanavyofikiri kwamba ili ufanikiwe lazima uende sehemu fulani, hiyo nayo tunaiona ni shida kubwa sana. Kwa hiyo katika hayo yote na changamoto zingine za kutokushiriki kwenye mambo mbalimbali ya kimaendeleo, tunaona kuna hiyo shida ni kubwa sana, kwa sababu vijana wanataka mabadiliko, lakini sehemu ambazo mabadiliko yanajadiliwa hawasogei. Kwa mfano kwenye sehemu kama ya mikutano ya serikali za vijiji na serikali za mitaa, vijana hawasogei, na huko ndo kunakojadiliwa dawa za zahanati, huko ndo kunakojadiliwa habari za madawati, huko ndo kunakojadiliwa vitu mbalimbali vya kijamii. So tunataka kijana ashiriki kwenye mambo yote yote yote, lakini yapo mambo mengine tu kama mambo ya ndoa za utotoni, sio ukeketaji, sio vitu gani. Sisi tunataka kijana tumchukue, tumpe haya majukumu yote, lakini ayafanye akiwa flexible, sio kwamba amekandamizwa kufanya, no. Yani yeye mwenyewe afanye akiwa anaona kwamba ndio jambo linalotakiwa kufanyika. Yani sisi tunachofanya ni kushape mawazo, lakini pia kuwaonyesha fursa, kuwafungua macho kuiona fursa. Ni vizuri, anastahili kuwa mbunge, ana deserve kuwa mbunge. Kwa hiyo mimi nimtakia tu kila la heri katika kazi zake za ubunge.
Wengine wanasema labda elimu kidogo hana.
Ubunge yani ni kujua kusoma na kuandika blaza. Yani hiyo sheria iko wazi kabisa. Kujua kusoma na kuandika, basi wewe tayari ni mbunge.
Kwa neno moja kwa Harmonize unamwambia nini?
Habari yako mheshimiwa mbunge.